Bwana Yesu asifiwe. Tukaribishe uwepo wa Bwana, maana Mungu anataka watu ambao wako na umoja. Kwa umoja kuna nguvu zaidi. Haleluya. Haya, moja, mbili, tatu, pigia Bwana shangwe na vigelegele. Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muna furaha kwa nyumba ya Bwana. Amen. Yesu ni Bwana, ameniokoa, ameniweka huru, nafurahia. Haleluya. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako nasema ni asante. Nakushukuru na liinua jina lako ilo juu ya majina yote Bwana. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Ninasema ni asante kwa asubuhi hii ya leo Bwana. Baba wa mbinguni, ni asante Jehova Jireh kwa kunipa nafasi siku hii ya leo Bwana, ili nikalete neno lako Baba wa mbinguni. Baba na mbinguni, ninakuomba, ninakusihi Jehova Jireh. Baba wa mbinguni, ukanisamee, ukanitakase Bwana, kila aina ya dhambi na makosa ambalo nimetenda Bwana, ambalo linaweza fanya Bwana usinihudumie jinsi ifaavyo. Baba, naomba ukanisamee, ukanitakase Bwana. Mimi ni mwanadamu, naweza kuwa nimekosa kwa njia moja au nyingine. Rabi, ninakuomba ukanisamee, ukanitakase, nitengeneze kwa ajili ya neno lako, nisafishe kwa ajili ya neno lako, ili neno linapokuja Baba wa mbinguni, naomba ukafungue masikio ya wanao Jehova, wakapate kulipokea na likapate kuwasaidia. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo tunataka kuongea ama tulisikie neno la Mwenyezi Mungu, na neno linaongea kuhusu kuwa na urafiki karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na urafiki na Yesu, mambo yako yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na urafiki na Yesu, mambo yako itakuwa laini. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na urafiki na mwanadamu, kwa sababu wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi akakuacha. Ukiwa na urafiki na huyu Yesu, hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuangalie mtu mmoja katika Biblia aliyekuwa na urafiki na Yesu na hakika aliweza kusaidika. Yesu aliweza kumwokoa katika mabaya aliyokuwa anayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 11. Yohana Mtakatifu 11. Tunataka kuongea kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Lazaro, ambalo juu yake inatuambia Yesu ndiye ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika 11 tuende mpaka mstari wa 33. Na tukifika tuseme amen. Yohana Mtakatifu verse 11 number 33, namba 33. Tukifika tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tupate kusoma. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemuweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepata kusoma Biblia Takatifu Yohana, ambalo linatufundisha kuhusu mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata habari ya kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu sana. Lazaro alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa kule Uyahudini, alikuwa na umbu lake dadake Martha na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikapata kwamba Lazaro akakuwa mgonjwa. Habari likamfikia Yesu ya kwamba rafiki yako hajiwezi. Yesu aliposikia hivyo, Yesu akasema, hiyo ugonjwa si ya mauti, bali ni ila jina la Bwana likapate kulihubiriwa ama kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Likaendelea hivyo hadi wakati Lazaro alipokufa. Bwana Yesu asifiwe. Tukapata kuanzia mstari wa 33 wakasema, basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni akafadhaika roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata huyu Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro sana. Wakati alipoona watu wanalia, wakati alipoona hata dadake Lazaro wanalia, alifadhaika rohoni mwake sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili linatufunza ya kwamba tukiweza kukua na urafiki na Yesu Kristo, Yesu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya urafiki aliyokuwa naye na Yesu, aliweza kukatembea kutoka kule alikokuwa hadi akakuja kwenye Lazaro alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. 34 inasema ya kwamba akasema, mumemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno linanifurahisha sana katika hilo andiko. Mumemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na Wayahudi pale. Bwana Yesu asifiwe. Hao Wayahudi hawakuamini ya kwamba Lazaro anaweza kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi hao walikuwa Lazaro wakamzika na wakamweka mahali pango kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wakamzika mahali pale, wakaliwekelea jiwe juu ya hilo kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu anakuja na ufufuo wake, anauliza swali, mumemweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo neno linakuja ya kwamba umewekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa na neno la Mungu siku ya leo. Roho wa Bwana amenituma nikuje nikawaulize, mumewekwa wapi na wachawi na waganga? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kuna yule mganga ambaye alikuwa amechukua mafanikio yako, akaichukua akaizika mahali, akaificha kama kwamba huwezi ukatoka mahali pale, akachukua maisha yako mazuri akaificha mahali pale. Yesu anauliza leo, alikuweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maisha yako mazuri ambayo imefichwa na wachawi na waganga, Yesu anauliza siku ya leo, imewekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo linakuja siku ya leo. Wacha niwasomee. Tuhubiri leo kidogo na haya maandiko ambayo yako katika madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa haraka haraka tu kidogo tufungue hiyo andiko mnaoona hapo kwa madhabahu yetu. Isaiah 61. Tukiendelea na hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ya leo hili neno ambalo unalisikia ni neno la Bwana ambalo Bwana amekuja nalo yeye mwenyewe ili kukuuliza ya kwamba maisha yako mazuri waliiweka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 61 inasema hivi, kulingana tu na penye liko katika madhabahu yetu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wenyeji wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili neno linakuja kulingana na katika madhabahu yetu ya kwamba kunaweza kuwa kuna kufungwa ambao umefungwa na wachawi na waganga, kuna kufungwa kwengine ambapo unaweza kuwa umefungwa na wale waliokutangulia, lakini siku ya leo ninawaambia ya kwamba Roho wa Mungu amesema ya kwamba umewekwa wapi, hayo maisha yako yamewekwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano ulikuwa ni mtu ambaye umesoma vizuri, unaweza kuwa umesoma uko na makaratasi zako vizuri, lakini huwezi ukapata kazi kwa sababu wachawi walichukua makaratasi zako wakaificha, wakaliwekelea jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ninakuambia ya kwamba Yesu anataka kukuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jiwe ambalo limewekelewa juu ya maisha yako mazuri, Yesu analiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza waliiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na wale watakaoliondoa ni wale walioiweka. Kuna Wayahudi ambayo wanatutafuta hata siku ya leo, wanataka kutunyanyasa, wanataka kutuhangaisha. Maisha yako mazuri wamechukua wakalificha. Yesu anawauliza wameiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma 35. Yesu akalia machozi. Sikia tu hapo. Yesu alikuwa amempenda huyu sana. Kubali Yesu akalie machozi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa rafiki na Yesu Kristo atalia machozi kwa ajili yako. Na akilia machozi kwa ajili yako, hata kuwe kugumu namna gani, utapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwe kugumu namna gani, utapata kukua na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kulia kwa Yesu machozi kulikuwa ni kupendwa penye alivyokuwa anapenda huyu mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 36. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walikuwa wanafurahia ile kifo ya Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye anafurahia kuteseka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kukuokoa katika mateso yako. Bwana asifiwe. Ukikuwa na urafiki na huyu Yesu, hautapitia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama majaribu yatakuja kiasi gani, Yesu atakuwa upande wako na ataweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumrudia huyu Yesu na ukue upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuwa upande wake atakufufua. Bwana Yesu asifiwe. Atafungua maisha yako ambayo unaona yawezi kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako yatakuwa mazuri. Haleluya. Tusome 37, 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Ai, haleluya. Sikia huyu, hadi mtu aliyekuwa wa karibu sana ambaye alikuwa ni dadake Lazaro, anataka Lazaro asifufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hata na dada yako ama ndugu yako ambaye pengine hakutakii mema, lakini Yesu hawezi akakuachia. Yesu hawezi akakuacha ukuwe rafiki na Yesu, atapata kukuokoa. Hata watu wote wakikutoroka, Yesu atakuwa upande wako. Bwana asifiwe. Kubali tu kukaribia huyu Yesu, hakika ataweza kukuokoa. Bwana asifiwe. Usitoroke, bali usikae ubali na yeye, kwa maana anasema anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama huyu dadake Lazaro, alikuwa ni mtu aliyependa Lazaro sana, lakini inafika mahali majaribu yanazidi, anajiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Anaacha sasa, anasema huyu ananuka sasa. Hapana, Yesu akasema hawezi kuwa ati amekufa, kwa sababu alikuwa na urafiki na yeye. Akamwambia Martha, huyu hajakufa, lakini Martha alikuwa nadhani tu amekufa. Usidhani ukiwa na urafiki na Yesu kuna kitu itakacho kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nakwambia tu uwe karibu na Yesu na yote yatawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kusoma, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Baada ya Martha kusema eti usimuondoe sasa huyu ananuka, Yesu akasema, mimi sikukwambia ukiamini Mungu utaona utukufu? Bwana Yesu asifiwe. Hata nawe ukiamini Mungu utaona utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hiyo unayopitia, usidhani ati ya kwamba Yesu hawezi akakuokoa. Hata kama liwe ni jaribu gani, hata liwe ni ngumu kiasi gani, Yesu anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliweza kukuja na akapata kuokoa Lazaro, mtu ambaye alikuwa amekufa kwa anajiza. Yesu akamuita na akapata kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 31.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata habari ya kwamba Yesu alipofika katika lile kaburi, kulikuwa amewekwa huyo mtumishi wa Mungu Lazaro, lakini Yesu alipofika pale akasema, liondoeni jiwe. Lakini kuna wale waliokuwa wanapinga ya kwamba huyu sasa ananuka. Yesu akasema, nini niliwaambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya urafiki ambao ulikuwa na Yesu na huyu Lazaro, jiwe lilipata kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe ukiwa na urafiki na huyu Yesu, hawezi akakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha yako pengine ambayo yalifichwa, kuna maisha yako ambayo pengine yalikufa, ama kitu chako kizuri pengine ambacho kilikufa. Ninakuambia siku ya leo ya kwamba Yesu anataka kukuokoa. Yesu anataka kuifufua siku ya leo. Amini tu kwa Mungu, kwa maana anatuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Haleluya. Amini kwa Bwana utafufuliwa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwa Mungu, chochote ambacho unaona hakiwezekani kitaweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama huyu mtumishi Lazaro alikuwa amekufa, alikuwa amezikwa, lakini mwishowe Yesu akapata kumfufua. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pata kufufuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pata kufufuliwa katika maisha yako. Haleluya. Maisha yako ambayo yalikuwa mazuri yakafichwa na wachawi na waganga, pata siku ya leo kufufuliwa. Haleluya. Siku ya leo unaenda kufufuliwa. Ukitoka mahali hapa unaenda kufufuliwa, kwa maana Mungu ametuambia ya kwamba maisha yetu hii mikononi mwake, anaweza kutufufua. Bwana Yesu asifiwe. Fufuliwa wewe mwenzangu unayenitazama siku ya leo, fufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye ufufuo. Ukiwa rafiki na yeye anaweza kukufufua. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako yaweza kuwa yalikufa, lakini Yesu akiingilia kati anaweza kupata kukufufua. Bwana Yesu asifiwe. Fufuliwa kazi yako siku ya leo, fufulia maisha yako siku ya leo, fufuliwa ndoa yako siku ya leo, fufulia maisha yako siku ya leo. Na kuambia ukafufuliwe siku ya leo. Wewe unayenisikia siku ya leo, ukiliamini kwa Bwana Yesu anaweza kukufufua. Haleluya. Pata kufufuliwa siku ya leo. Ondolewa katika kaburi. Hilo jiwe ambalo limewekwa katika maisha yako linaondolewa. Jinsi Yesu alipata kuondoa hili jiwe ambalo liliwekelewa Lazaro, hata wewe ondolewa jiwe, jiwe nzito ambalo linakulemea, Yesu anapata kuliondoa ukiliamini kwa jina la